Wengi wamefunguliwa. Tusikilize shuhuda mbili tatu. Unaitwa nani?
Naitwa Irene Betweli
Ulikuwa una shida gani? Ajui maskini ya Mungu. Hebu inua mikono yako miwili. Unasoma darasa ngapi?
from Sili.
Form 3. Inua mikono yako miwili. Unaitwa nani?
Naitwa Stefano Joseph.
Ulikuwa na shida gani?
Tatizo langu kubwa kwamba nikiwa ofisini wenzangu wanafanya kazi kwamba mimi nasinzia tu bosi.
Mbona shetani hana adabu eh? Yaani wenzake wanafanya kazi, yeye anafanya nini? Ili afukuzwe kazi. Si ndio? Kwa sababu at the end of the day angefukuzwa nini? Kuanzia leo hakuna hiyo shida tena. Unaitwa nani?
Naitwa Aneti.
Ulikuwa na shida gani?
Mimi sina shida yote, nashangaa tu nimefika niko hapa.
Unajua wewe umefikaje hapa?
Sijui.
Kwa nini umekuja kwenye jukwaa langu?
Mimi nilikuja tu nifuata mkutano.
Ulikuwa kule. Baadaye unapata ufahamu?
Ndio niko huku mbele.
Nani amekuleta huku?
Sijui.
Oh, unaona maneno hayo? Hajui nani amemleta wapi. Ndio kazi za shetani. Inua mikono yako miwili baba. Unaitwa nani umesema? Kuanzia sasa nguvu za giza hazina mamlaka tena. Wote muondoke, wote. Rafiki unaitwa nani?
Naitwa Miraji.
Miraji.
Naam.
Ulikuwa na shida gani ya?
Bwana, mimi kwa shida moja.
Moja.
Mimi nyumbani kavi nilikuwa na pepo. Mimi kwa pepa mitaji kila siku. Ndio pewa 500,000, fanya mtaji, nikienda ni klabu bar inaisha. Hivyo hivyo napewa labda 300,000, hivyo hivyo 400,000 mpaka milioni nishapewa 200,000. Hivyo nikienda ila hakuchoka mimi kunisimamia.
Kwa leo umeamua kuokoka.
Naam.
Sure.
Naam.
Inua mikono yako miwili. Unaitwa nani ndugu?
David Lazaro Misonge.
Kwa nini unalia?
Nateseka, nateseka mno, nateseka. Yaani nikitembea tu hivi miguu inakufa ganzi, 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 mimi ganzi, mwanaume ganzi, ninakufa kwa sababu ya ganzi.
Kuanzia leo. Usilie tena.
Mimi mwalimu, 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 shule hii hapa hii, mimi ni mwalimu, shule hii hapa.
Wewe ni mwalimu. Inua mikono yako miwili mwalimu, inua.
Mimi kweli kweli, haki ya Mungu tena.
Shetani ni mbaya ndugu zangu, unaelewa eh?
Kweli bila Mungu nasi nipe.
Si unamwona huyu baba? Ukiona mwanaume analia, my friend, kimeumana. Alafu mtu kama huyu unamwambia lete hela tukuombee. Can you imagine? Badala ya kumsaidia. Unaona? Mimi ndio maana wachukia wahuni hawa, wahuni, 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 wauza maji, wauza mafuta, wa nini? Wahuni hawa. Mama una shida gani?
Mimi ulivyoniinua hapo, ulivyosema wanaotaka watoto, hapa palikuwa panakata sana hapa.
Wapi?
Hapa palikuwa panauma, maana mimba iliharibika, walivyonisafisha hasa maumivu yalikuwa makali sana.
Hapa.
Nikamwambia mume wangu twende kwenye maombi hapa.
Baada ya maombi nini kimetokea?
Baada ya maombi nimepona, sikii maumivu yoyote.
Amen. Makofi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Una shida gani mama?
Nilikuwa naumwa kichwa na tumbo
Tangu lini?
siku zote.
Siku zote.
Ndio.
Baada ya maombi
Sasa hivi siumwi.
huumwi tena. Una uhakika?
Ndio.
Kwa nini msimchapie Yesu makofi makubwa sana? Mama unaitwa nani?
Naitwa Mildred.
Nani?
Mildred.
Margaret. Ulikuwa na shida gani?
Mimi nimekuja na wakati maombi yanaendelea kwa nasikia twitching, lakini ikifika kuna muda fulani ikifika nasikia kama joto, alafu nasikia ngurumo. Kwa hiyo the whole night siwezi kulala mpaka asubuhi. Sasa wakati maombi yanaendelea, nilikuja tu kwenye mkutano nikasema ngoja nikiwa pale unaomba nasikia na twitch. Twitching inaendelea, kwa hiyo nikasema nije.
Njoo nikuombe. Inua mikono yako miwili namna hii. Unaitwa nani?
Naitwa Neema Maurice.
Ulipokuwa unalala
Tangia mwezi wa kwanza nilikuwa naota mara kwa mara kwamba kwenye familia yetu kuna mtu anatokea kufa, lakini nilikuwa naendelea kukemea. Juzi juzi nimeota usiku kwamba dada yangu analishwa nyama mbichi. Sasa nilivyo naota hivyo, Mungu akanifunulia mtu mmoja. Nikaamka nikaomba, nikakemea, nikakemea. Kesho yangu dada yangu anaamka anasema anaumwa madonda ya tumbo, hali yake ikawa mbaya. Mimi nimeenda chuoni nikaomba, nasoma chuo Matulugulu.
wewe unasoma wapi? Kwanza ngoja, kwa nini ulikuja huku kutoka kule? Ulipandishwa huku, ulikuwa unajua umekuja huku?
Hapana.
Okay, inua mikono. Watu wa Mungu, ningetamani tusikize shuhuda zenu lakini muda hautoshi.
Sema kesho. Kesho naomba tukutane pale. Niwawekee mikono mmoja mmoja na niongee na ninyi.